Vita kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kidogo tu inafanya vita inawaka kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tena mwenyewe unataka kusema ati imagine ilikuwa tu kitu kidogo. Imagine ilikuwa tu ati niliweka chumvi mingi kwa mboga, wakati aliniuliza nikamjibu vibaya, ndio unaona macho imetoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Wamama tuchunge ulimi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Penda chenye uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumeanza kuzeeka tusione ati wakati mtu anasema unakuwa W. Nilileta W. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kusema katu kenye kamekauka kwa uso aka kanaambia nani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mlipatana ulikuwa unaona amekauka. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona alikuwa handsome, alikuwa anapendeza. Na ukitaka kujua mtu wako alikuwa handsome, bwanako alikuwa handsome, angalia kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ukitaka kujua bibi yako alikuwa msmart, angalia kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Si ati wakati umeanza kuzeeshana, umeanza kuona ni umbwa, umeanza kuona ni takataka, umeanza kuona huyu mtu anakaa nyang'au kwa uso, hata akiniangalia natamani kukimbia. Hapana, mpende jinsi ulimpenda mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mpende jinsi mlipatana, akichora chini mguu, akichuna kanyasi, jinsi mlipatana hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulimwambia utambaia ndege, hivyo ninafaa maisha ifanye nini?
Amen.
Iendelee hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliambiwa tutanunuliwa ndege, si ni hivyo? Si ni hivyo mama? Lakini ndege tunaiendesha wapi? Kwa nyumba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ndio? Ama nani aendeshi ndoa nini ndege? Bwana Yesu asifiwe. Nani aendeshi ndege? Nyinyi hamuendeshi ndege. Si mmenyamaza inamaanisha muendeshi ndege. Si ni hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ndege unaendesha ni maisha ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendesha maisha yako. Unaendesha mume, unaendesha mke wa mume wako. Unaendesha watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unawapea maadili mema, hiyo ni kuwaendesha, unawaendesha. Si ndio ndege yenye tuliambiwa? Si ndio mama?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunangoja ile ya kupaa. Tutafikia tu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuanze kuendesha kwa nyumba yetu. Tuanze kupaa tukiwa kwa nyumba yetu. Yaani maisha yetu ikipendeza, tutapaa mpaka huku nje. Maisha yetu ikivutia, tutaonekana huku nje. Wamama, tupende nyumba zetu, tupende ndoa zetu, tupende watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Heshimu mzee wako na mzee naye akupende. Bwana Yesu asifiwe. Akitembea mahali, Wafula anasema tu nitafika saa ngapi nione Karo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anasema tutafika wapi saa ngapi nione Mama Sedi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upendo yenye uko nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aisha akiwa huko wiki moja anasema tu aki hao watu wananitesa. Nimemiss kuona tu smile ya bibi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimemiss tu kumgusako tu kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani upendo inatambaa tu. Inaenea tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafuta mtu wa kuchunga ndoa yako, umekuwa kukaa kwa mlango yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanajuanga tu nikitoka wanajuanga nimeenda ushirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama si usiku ya ushirika nitatoka nikienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo time kama watanikosa watanipigia simu, kwani leo ulienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimezoea kukaa kwa mlango yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inafaa ukae kwa mlango yako, usipatane na maneno mengi huku nje. Usipatikane kwa fitina. Usipatikane kwa masengenyo. Ukikaa kwa mlango hautayapata hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Wacha Mungu amani awabariki.
Amen.
Karibu Mama Sedi.